Hii taarifa endapo kama ikafanikiwa kwa klabu ya Simba inaweza ikaathiri kwa kiwango kikubwa sana kwenye idara ya midfield ya kikosi cha wananchi. Ni kwamba taarifa iliyopo kutoka kwa vyombo vya habari vya karibu zaidi na wachezaji wetu wa Tanzania, haswa kwa MUDATHIR YAHAYA Abbas kutokea Zanzibar, lakini akiwa anatumikia klabu yake ya Young African, ni kwamba tayari klabu ya Simba wameshaanza chokochoko za kupeleka pia maombi kwa kijana MUDATHIR YAHAYA Abbas ambaye kama atashindwa kuwa na msimamo, kama atashindwa kuwa na mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga, basi nitakuhakikishia kwamba inaweza ikawa ni surprise kwa msimu unaokuja, MUDATHIR YAHAYA basi akawa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii inawezekana, tena inawezekana kabisa bila ya upinzani. Na kutokana na uwezo na ubora wa MUDATHIR YAHAYA basi ni kwamba klabu ya Simba inamhitaji kumpata kiungo mzoefu, kiungo ambaye pia hana rafu za kutosha katika idara yake, lakini amekuwa na impact kubwa pindi anapokuwa kwenye pitch live game kabisa. Kama MUDATHIR YAHAYA basi tokea yuko Azam, yani alikuwa always man of the match na amekuwa ni man of the pitch kwa kila timu ambayo amekuwa akienda, na hata kwenye timu ya taifa tunaona ubora wake. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba hivi sasa inahitaji kumpata mtu kama MUDATHIR YAHAYA basi, na tayari wameshapeleka maombi, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba dili hilo wameweza kumwachia mwekezaji wa klabu ya Simba azungumze na kijana, endapo kama Mo ataweza kumshawishi vyema MUDATHIR YAHAYA basi kwenye swala la mshahara kuwa mnono, basi naweza nikasema kwamba hiyo itakuwa ni kama surprise, huku issue ikiwa inaonekana pia kwa Feisal Salum Abdallah kutiki kwenye kikosi cha Yanga, basi pia huenda kukawa pia na mpinduko wa usajili kwa MUDATHIR YAHAYA basi, ambaye pia hivi sasa hatujapokea taarifa kwamba labda amesaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Yanga. Hapa ndo panazidi kutupa hofu zaidi na kuona kwamba Simba endapo kama kweli watatikisa kiberiti na wakaweka mpunga mezani, basi ishi itakuwa ni nyepesi sana kwa MUDATHIR YAHAYA basi kuweka mpinduko na kwenda kwenye klabu ya Simba. Na yote nasema kwamba yanawezekana, yani tusikalili, ni kwa sababu tayari bado mwamba hajasaini mkataba mwingine. Kwa hiyo hii inazidi kumpa chance na inazidi kumpa pia akili ya kuamua ni kitu gani ama ni maamuzi gani ayafanye kwa wakati gani. Kwa hiyo Simba tayari wamepeleka ofa mezani na haijajulikana ni ofa ya shilingi ngapi na mshahara utakuwa ni kwa shilingi ngapi kama sehemu ya ahadi kwa MUDATHIR YAHAYA basi. Lakini pia na Yanga ina uhitaji sana tena, nafikiri katika ushindani ambao unaweza ukawa ni mkubwa wa kifedha ni katika usajili huu ambapo Simba inamhitaji MUDATHIR YAHAYA basi na klabu ya Yanga pia inamhitaji MUDATHIR YAHAYA basi, kiungo huyu ambaye pia hana makuu na wala tunasema kwamba hana baya. Yanga kiungo huyo wanaye, lakini sidhani kama wanaweza wakatamba naye kwa muda wote. Kwa hiyo issue iko 50 kwa 50, tusubiri itakuwaje. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye upande wa comment.